Check nimeshika karatasi ona hii pen, yeah. Kichwani mina mengi tu ya kuexplain, yeah.
It's a throwback Thursday na leo tuko na mkali wa freestyle. Aliwahi kufanya nyimbo nyingi kali ambazo zilizopelekea mpaka wasanii wenzake kumwogopa kufanya naye music pamoja, ikiwemo FID Q alishawahi kushirikiana naye katika nyimbo ya CNN, lakini katika nyimbo hiyo kutokana na ukali wa verse, freestyle nini na nini zikampelekea mpaka FID Q kufuta verse yake na kuanza upya. Sasa wewe just imagine Albert Mangwea alikuwa mkali kiasi gani hadi FID Q akaogopa. Na FID Q mwenyewe amewahi kukiri kwamba hakuna rapa ambaye amewahi kumpelekesha, yani mpaka yeye kupelekea kufuta freestyle au kuanza kutunga upya ni jambo kubwa. Lakini pia Albert Mangwea amewahi kuweka historia nyingi kwenye game la Bongo Flava. Hii ni baada ya yeye kurap freestyle kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, yani kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, yeye anaimba tu, anachana anachana, au sio kwamba hiyo mistari anaipangilia, yani ni hapo hapo. So just imagine wewe Albert Mangwea alikuwa ni mnoma kiasi gani. Lakini pia Albert Mangwea ameacha historia nyingi ambazo ni kumbukizi kwa sisi ambao tunaendelea kumfuatilia mpaka leo. Ni kweli amefariki, lakini mpaka sasa hivi kuna wapenzi wake ambao wanazidi kufuatilia mziki wake mzuri, kwa sababu alikuwa na mziki fulani hivi ambao ni unique, haufanani na mtu yoyote. Kabla ya kifo chake aliwahi kufanya albamu mbili, ambayo moja ilikuwa inajulikana kama AKA na nyingine ilikuwa inajulikana Nge. Katika albamu yake ya AKA ilimfanikisha yeye kutoa hit song nyingi ikiwemo Mikasi. Na
Nikawambia machizi kinachofuata mikasi.
Mitungi, planti, mikasi.
katika albamu yake ya Nge alifanikiwa tena kutoa hit song nyingi, mojawapo ilikuwa inajulikana kama Kimya Kimya. Na
Pressure yo tumalize, wala usimwambie kitu, chill naye kimya kimya. Dem kadai so usikonde mtu mzima kabi.
albamu yake ambayo ilienda sana ni albamu yake ya kwanza ambayo ilikuwa inajulikana kama AKA Mimi, kwani katika albamu hiyo alifanikiwa kuvaa uhusika yeye kama ukimwi ili kwa lengo tu la kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii aliyo. Pia Albert Mangwea ni rapa ambaye amewahi kufanya video kali ambayo ilihusisha wasanii wengi katika video hiyo hiyo moja wakiwa wanaonekana katika video hiyo, ikiwemo RJ the DJ pamoja na Dully Sykes na wengine wengi kibao. Lakini pia kitu cha pekee kabisa kutoka kwa Albert Mangwea ni kwamba pengo lake halizibiki, yani kila siku kila rapa mpya atakayekuja haachi kumtaja Albert Mangwea kama rapa wake bora, yani anatamani kufanya vizuri kama yeye. And right now as we see, Tanzania pamoja na Kenya tumekuwa na ugomvi kuhusiana na marappers like Khaligraph Jones anasema kwamba yeye ndo rapa mkali kuliko wote huku Tanzania. So kutokana na wasanii wengi wa Tanzania kutoa madini kutoka kwa Albert Mangwea, unadhani ni rapa gani anaweza akashindana na Khaligraph Jones? And on my side mimi naona kwamba huyo Khaligraph Jones hata tukimpa Rosa Ree hawezi kumfikia. Hii ni Throwback Thursday ya Albert Mangwea ambaye alizaliwa mwaka 1982 na kufariki mwaka 2013. Watanzania tunakupenda na tunazidi kukumbuka ndugu yetu Albert Mangwea. Keep resting peace, Nico Round mazee. Hii ni Lokoma TV. Usiache kusubscribe pamoja na kulike katika akaunti yetu ya YouTube, lakini pia usiache kutufuatilia katika Instagram account yetu as Lokoma TV. My name is Teresia Patrick, but you can call me Teddy. Bye bye.
Kwa masharo wa mtani, vitisho vingi vya mapedeshe fulani, sijali, namshukuru Mola aliye juu kwangu.